Mahesabu Eric Nkosi wanasogea Simba, tuone kama anaweza kubadilisha jaribio hili kuwa mpira wa kushambulia kwa kushtukiza. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba imetengwa chini, Hassan Dilunga! Nani alisema kwamba Simba wanaweza kushikwa sharubu akiwa kwenye nyika nyumbani? Ananuna akiwa mkali na Hans Mabena anatanabaisha kwamba anajua umwamba, wakati Mwadui tayari ameruhusu bao la kwanza. Anarejesha tena mchezoni, counter attack nzuri sana ikianzia kwa Luis Jose Miquissone. Angalia ukubwa ambao aliutumia John Raphael Bocco, chini kwa chini. Hassan Dilunga hakuwa na yana zaidi ya kukwamisha mpira ule kambani, na Simba wanatangulia mbele. Rahisi sana, nyepesi mno, hasa kwa namna ambavyo aliifanya. HD akiongeza bao lake la saba msimu huu, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango cha hali ya juu tangu ambako ameingia kwenye kikosi hiki cha Simba. Fanya tan, piga pasi ya juu imetembea, tuone kama itafika kwa wakati kwa Hassan Dilunga. Timam kwenye miguu ya Hassan Dilunga. Shomari Salum Kapombe ametengenezewa tena njia. Kapombe Shomari wameweka wenyewe kwenye kamba. Bamotu Bamadui banalokota wenyewe kunyavu. Presha kubwa ambayo imetengenezwa na Simba langoni mwa Mwadui. Mwangalie Shomari Salum Kapombe, kazi nzuri, kasi ikichanganywa na ufundi, maarifa ya hali ya juu. Wanaona walipe fadhila. Mfalme Omar kutoka upande wa kulia anasogea juu chini, akaona ta mpira umekwama kwenye kamba yake mwenyewe, ujiko unabaki kwa Salum Kapombe. Kazi nzuri sana ya Hassan Dilunga, imeanzia kwake Luis Jose Miquissone, akamwangalia Shomari Salum Kapombe amekaa wapi kwenye harakati za kuzima moto na maji, akajikuta ameuwasha zaidi, na hatimaye sasa wako nyuma mabao mawili. Ukisikia ngumu kumeza ndo ile, bafunika bafunua. Gerson Santos, Said Hamis Ndemla, pasi nzuri sana kumtafuta Luis Jose Miquissone. John Raphael Bocco anaandika bao kwa Simba. Huu ni upendo wa namna yake ambao nao John Raphael Bocco na nyavu, pale ambako anahisi ndipo kusimama kwa usahihi ndiko ambako alikuwa kwa wakati, na kazi kubwa ambayo aliifanya Luis Jose Miquissone inamnufaisha nahodha John Raphael Bocco. Yeye ndo maana andika bao lake la tatu kwa Simba, bao la tano kwa msimu huu. Macho kuona pasi kuntu ya Said Hamis Aidni Ndemla. Angalia ambako alitoka Gerson Santos. Said Hamis Ndemla kaangalia Kirikou iko wapi, piga mpira ambao ulikwenda ukagonga posti ya juu tana na touchline, eneo la goli. John Raphael Bocco, pasi na hiana yoyote. Kile ambacho anakifanya bora mara zote ndicho ambacho amekifanya, na hatimaye Simba wanaandika bao la tatu. Umekuwa ni wakati mzuri sana kwa safu ya ushambuliaji ya Simba.